Naam, Kenya kama ulivyotoka kusema punde tu kidogo, ni kwamba raia wanasubiri kwa hamu na gamu kujua nani atakuwa rais wao wa tano wa Jamhuri ya Kenya baada ya uchaguzi uliofanyika Jumanne ya wiki hii. Na kama unavyojua, tofauti na mataifa mengi hapa katika bara la Afrika, Kenya ni miongoni mwa nchi ambazo mwaka 2010 zilipata katiba mpya ambayo ilirahisisha mambo mengi hasa yanayohusu demokrasia, ikiwemo sheria ambazo zinaruhusu tume ya uchaguzi kuchapisha matokeo kupitia mtandao wake ama tovuti yake. Lakini pia vyombo vya habari mwaka huu tume ya uchaguzi iliruhusu chombo chochote cha habari, waangalizi wa uchaguzi, vyama vya siasa kuwa na vituo vyao wao wenyewe vya kuhesabu kura. Labda nimsaidie tu msikilizaji wetu kwamba Kenya katika uchaguzi kuna form inaitwa 34A, yani 34A, ambayo hiyo inajazwa, tuseme kwa mfano kituo cha jimbo la Ubungo. Kwa hiyo hiyo form 34 ni inajumuisha kata zote za Ubungo. Kwa hivyo inakuwa matokeo ya urais. Hiyo ndio inaitwa 34A, matokeo ya urais peke yake. Kwa hivyo ikishachukuliwa, yule msimamizi wa uchaguzi anajaza fomu nyingine inaitwa 34B, ambayo hiyo 34B ndio anaipeleka kwa mkono kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Utasema anaipeleka Dodoma kwa tume ya uchaguzi, ambapo sasa kule Dodoma hizo fomu zote kutoka katika maeneo yote ya nchi nzima zinapelekwa kwa mkono, sio kupitia kwenye mitandao. Sasa hivi kinachoonekana kwenye mitandao na pengine mtakuwa mnaona ni zile form 34A ambazo zinakuwa zina baada ya kura kujumuishwa, wale mawakala wanasaini na msimamizi wa uchaguzi anaipiga picha na kisha kuituma ama kuiupload kwenye tovuti ya IEBC, na ndio maana unaona vyombo vya habari vimeweka matokeo ambayo sio rasmi. Kwa hivyo watu wasije wakachanganya wakafikiri labda kwa sababu wanaona labda Raila anaongoza ama Ruto anaongoza wakafikiri ndio matokeo rasmi. Hayo sio matokeo rasmi, kwa sababu matokeo rasmi yatatolewa baada ya tume ya uchaguzi IEBC kuwa na zile form 34B na kuzihakiki, kwa sababu zinafika zinahakikiwa. Na kama una nafasi ya kuingia kwenye tovuti utaona kuna baadhi ya fomu zina dosari. Unaweza ukakuta labda Raila alipata kura 200, Ruto alipata kura 300, kwa hivyo jumla ni kura 500, lakini idadi ya watu waliojiandikisha ni 200. Kwa hivyo unaweza kukuta labda katika kuandika msimamizi wa uchaguzi badala ya kuandika labda wapiga kura 1000, yeye aliandika wapiga kura 300, na wakati kura zinaonyesha takriban kura 600 ambazo zimepigwa. Kwa hivyo kuna dosari kama hizi ambazo tume ya uchaguzi lazima ipitie, ihakiki, ihakikishe kwamba matokeo yote ni rasmi, na kisha mwenyekiti wa tume ya uchaguzi anajaza matokeo rasmi katika form 34C ambayo sasa ndio itakuwa matokeo ya mwisho ya urais. Kwa hivyo pengine leo jioni ama kesho asubuhi tutajua, kwa sababu sasa hivi angalau kwa matokeo, sio kwamba matokeo ambayo yanatolewa na vyombo vya habari yametofautiana sana, lakini huenda yakafikia hapo, kwa sababu bashiri zimeonyesha kwamba huenda wagombea wote wakafikisha kura milioni 6 na usheri.
Okay. Kwa hiyo haya matokeo ambayo tunayaona hivi sasa kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, media mbalimbali, ni kwamba sio matokeo halisi.
Sio matokeo halisi wala hayana uhalisia wa moja kwa moja na kile ambacho kinatokea, pamoja na kwamba huenda yakawa yamekaribiana, kwa sababu tu moja ambayo nimekuambia kwamba ni lazima tume ya uchaguzi nchini Kenya IEBC ya hakiki yawe verified.
Ithibitisha. Maana sasa hivi ima kuna baadhi ya watu wameshaanza kushona suti bwana.
Ndio. Ndio kabisa, ni kweli hata hapa nchini Kenya, na ndio maana hata hapa nchini Kenya kuna mjadala kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu unajua ndio kuna ile uhuru, lakini Tanzania mna utani siku hizi kwamba uhuru ukizidi sana inakuwa shida. Kwa hivyo kuna huo uhuru ambao sasa matokeo yake ni kuulize tu, kwa mfano wewe ukiona labda mgombea wako ana kura milioni 5 na mwingine ana kura milioni 4, alafu baada ya masaa kadhaa ukaona yule mgombea wako amezidiwa kura, unaweza ukasema kwani ni nini kimetokea hapa?
Yeah, of course ndio ndicho ambacho watu wanajiuliza sana.
Inawezekana tume hivyo kabisa. Na nimkumbushe msikilizaji kwamba vurugu za mwaka 2007 2008 nchini Kenya ambapo watu zaidi ya 3,000 walipoteza maisha zilianzia huku, kwamba wananchi walikuwa wanapata taarifa kutoka katika vyombo vya habari ambao wengine walikuwa wanasema kwamba mgombea fulani ndo anakaribia kuwa rais wa Kenya, lakini baada ya matokeo rasmi kutolewa Mgombea wao akapoteza, na ndipo hasira na ghadhabu zikawashika. Kwa hivyo hata jana baraza la habari nchini Kenya lilikuwa linajaribu kuzungumza na vyombo vya habari, wamiliki wa vyombo vya habari na wahariri, kujaribu kuwaambia jamani, mbona kwenye swala la mdahalo wa urais mlikuwa pamoja, mlifanya kazi pamoja, kwa nini katika swala la uhesabuji wa kura msiwe na timu ya pamoja, ili tukiangalia labda Citizen, KTN, NTV na vyombo vingine vya habari tuone idadi ya kura zinafanana. Lakini kwa sasa hivi ukiangalia NTV wana kura yao, ukiangalia Citizen wana kura yao, ukiangalia K24 wana kura yao, ukiangalia mitandao ya kijamii kwa hivyo watu ambao wanatumia mitandao ya kijamii wamekuwa wakitukanana kwenye mitandao ya kijamii kwamba mgombea wetu ameshinda. Na unajua Kenya, ukiwa unafanya siasa lazima uwe na staha, lazima uwe na uvumilivu wa hali ya juu, tofauti na Tanzania. Huku Kenya kama una uvumilivu, ndio maana unasikia watu wamepigana risasi na kadhaa. Uvumilivu huku ni wa hali ya juu, ingawa wakati mwingine watu wanashindwa kuvumilia. Kwa hivyo hofu ya wengi ni kwamba ikiwa matokeo yatabadilika na pengine Ruto akaibuka na ushindi ama Raila akaibuka na ushindi, basi wafuasi wa upande mmoja huenda wasiridhike, kwa sababu walikuwa wanafuatilia vyombo vya habari na kuona labda mgombea wao yuko mbele.
Wakubali.
Ndio maana nataka wasikilizaji wetu pia, hata Watanzania, nimeona Watanzania wengi kwenye mitandao ya kijamii ya Twitter wamekuwa wakiandika Raila anaongoza, Ruto anaongoza, lakini kwa matokeo ambayo yanayatumia sio matokeo rasmi ambayo mpaka hivi sasa IEBC pamoja na kwamba imekwisha hesabu karibia asilimia 98 ya kura zote katika vituo, vyombo vya habari na matokeo ambayo wamekuwa wakichapisha bado hawajavuka hata asilimia 70. Kwa hivyo unaweza ukaona tofauti. Kwa sababu gani? Sababu IEBC ina manpower, ina idadi kubwa ya wafanyakazi ambao wanafanya kazi kwa pamoja na kwa haraka ukilinganisha na vyombo vya habari ambavyo pengine labda vina wafanyakazi 40 wakati tume ya uchaguzi ina wafanyakazi 1000. Ndio maana kwao hata hizo form 34A zimechapishwa nyingi ukilinganisha na zile ambazo vyombo vya habari. Ndio maana hata tangu jana usiku unaweza ukaona namba zimebaki pale pale, hazijasogea sana na hawajatofautiana sana. Kwa hivyo kwa msikilizaji anaweza akatazama na akapima, lakini ndio kuna uwezekano mkubwa kwamba sasa hivi wanakaribia kura milioni 4 na milioni 5 katika vyombo vingine vya habari, lakini kwa mujibu wa kura za maoni zilizokuwa zimefanyika awali zilikuwa zinaonyesha kwamba wagombea hawa wawili watakuwa wanachuana kwa karibu sana na huenda wakapishana kwa kura labda laki na kitu hivi. Kwa hivyo tunatarajia pia ikiwa mshindi atatangazwa, mmojawapo lazima atakwenda mahakamani kama desturi ya Kenya ambapo katiba inaruhusu mgombea yoyote ambaye hakuridhishwa kwenda mahakamani. Kwa hivyo tunasubiri kwamba 2017 tuliona watu walikwenda mahakamani, baadaye baada ya kwenda mahakamani chama cha Jubilee, Kenyatta na naibu wake William Ruto walikuja wakabadilisha baadhi ya sheria za uchaguzi ili kuwabana watu watakao kuwa wanakwenda mahakamani. Sasa tunasubiri kuona ikiwa labda mgombea mwingine ataibuka na ushindi, watu watalalamikia sheria ambazo wabunge wao ndio walizitunga na zikakosolewa pakubwa. Ndilo swali ambalo linabaki.
Good morning. Habari za asubuhi.